Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Sowa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu maajabu na siri nzito zilizojificha katika mti wa mkorosho. Nakuletea elimu uweze kufahamu maajabu ya mkorosho. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe chaneli yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Mti wa mkorosho kwa yule binadamu anayesumbuka sana na maradhi ya allergy, ameathiriwa na allergy, anakuwa anatoka aidha vidonda katika mwili wake au anatoka vipele katika mwili wake, basi majani ya mti wa mkorosho yanaondosha hiyo allergy. Kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya ugonjwa wa kisukari, chukua majani ya mti wa mkorosho, tumia kuchemsha. Endelea kuchemsha, kunywa asubuhi kabla hujala kitu chochote, na muda wa kulala ukishakuwa umekula kama saa mawili, kisha chemsha maji yenye ujazo wa kikombe cha robo, pia tumia kunywa. Basi hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukifanya huo mwendelezo kwa muda wa mwezi mzima, nenda kapime sukari yako, kwa uwezo wa Allah utaondokana na tatizo la kisukari. Na yule mtu anayesumbuliwa na maradhi ya allergy, kama nilivyosema, na yeye vile vile atumie kuchemsha haya majani ya mkorosho, ataondokana na tatizo la allergy. Kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya bawasiri, sawa achukue haya majani ya mti wa mkorosho ayapondeponde, ayaloweke baada ya masaa 24 awe anatumia kunywa, na yale majani mengine ambayo yanabakia aende kupaka kule katika sehemu yake ya tundu la haja kubwa ambalo linamsababisha anapata maumivu makali sana wakati wa kujisaidia, au anapata haja kubwa yenye kutokwa damu na anahitaji kuondosha hilo tatizo, basi atumie kunywa hayo maji na vile vile apakaze hiyo dawa kule katika tundu la haja kubwa, sawa au achemshe maji ya majani ya mkorosho atumie kunywa asubuhi kabla hajala kitu chochote, kutwa mara tatu, na muda wa usiku pia akishakuwa amekula chakula chake akae masaa mawili kisha atumie kunywa maji yenye ujazo wa kikombe cha robo, basi hakika ataondokana na tatizo la ugonjwa wa bawasiri. Afanye huo mwendelezo kwa muda wa siku 14, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataondokana na shida ya bawasiri na kile kinyama kitapotea chenyewe na yale maumivu atoyaona kabisa. Kwa mtu anayesumbuka na maradhi ya anemia, anahitaji kujitibu maradhi ya anemia na kuweka mfumo wake wa damu kuwa sawa, basi atumie haya majani ya mkorosho achemshe kisha atumie kunywa, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataondokana na tatizo la anemia. Mmea wa mti wa mkorosho kwa yule mtu anayesumbuka sana na maradhi ya mifupa katika viungo vya mwili wake, basi achukue majani ya mti wa mkorosho awe anachemsha anatumia kunywa, basi kwa uwezo wa Allah afanye huo mwendelezo, atapona maradhi yake ya mifupa na yale maumivu yatatoweka. Na vile vile kwa yule mtu ambaye CD4 yake imeshuka kwa muathirika wa HIV wa ukimwi, atumie sana kutumia haya majani ya mmea wa mkorosho awe anachemsha anakunywa kutwa mara tatu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kinga yake itaimarika na atakuwa sawa zaidi. Haya ni maajabu na faida ya mti wa mkorosho. Majani ya mti wa mkorosho yanazalisha chembe-chembe hai ya damu nyekundu katika mwili wa binadamu. Ukihitaji kuzalisha chembe-chembe nyekundu, basi tumia majani haya ya mti wa mkorosho uwe unakunywa kutwa mara tatu. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaenda kuzalisha chembe-chembe hai nyekundu katika mwili wako. Vile vile majani ya mti wa mkorosho yanatibu saratani ya aina yoyote na vile vile yanatibu maradhi ya kansa. Yule mtu anayesumbuliwa na kansa ya koo au kansa ya matiti na kadhalika kansa ya aina yoyote, basi chukua majani ya mti wa mkorosho utatumia kunywa asubuhi kabla hujala kitu chochote, na mchana na muda wa usiku kisha kuwa umepata chakula cha usiku vile vile.
Kaa baada ya masaa 3, tumia kunywa haya majani, hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapona maradhi ya kansa. Haya ni maajabu ya mti wa mkorosho. Kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya kisukari kama nilivyosema, vile vile ana uwezo wa kuwachukua magome, sawa? Na yule mtu anayesumbuka na maradhi ya presha vile vile achukue magome ya mti wa mkorosho, ayakatekate yale magome kisha atumie kuyachemsha au yanakunywa, basi hakika ataenda kupona maradhi ya kisukari na vile vile atapona maradhi ya presha. Haya ni maajabu ya mti wa mkorosho. Na kama utashindwa kuchemsha pia majani ya mti wa mkorosho kwa ajili ya kujitibia yale maradhi ya bawasiri, labda yale maradhi ya kisukari, maradhi ya ambaye niliyazungumzia ya allergy, basi unaweza tu ukayaponda ponda hayo majani ukayaloweka baada ya masaa 24, pia ukatumia kunywa kama utaki kuchemsha, pia inawezekana. Pia ni vizuri zaidi pia ukayaponda ponda ukatumia kunywa. Na yule anayeumwa maradhi ya bawasiri aponde ponde hayo majani atumie kunywa, na mengine majani yanayobakia basi aende kupakaza kule katika haja kubwa, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapona bawasiri. Haya ni maajabu ya mti wa mkorosho. Kwa mtu ambaye anasumbuka na maradhi ya sickle cell na maradhi ya mifupa, unachukua haya majani ya mkorosho unayatwanga, kisha unapata ule unga, unaweza kutumia katika chai ukawa unakunywa, au vizuri zaidi ukawa unachemsha yenyewe kama yenyewe katika maji yenye ujazo wa kikombe cha robo, unakunywa kutwa mara tatu, basi hakika utaenda kujitibu maradhi ya sickle cell. Haya ni maajabu ya mti wa mkorosho. Bado tunazidi kudadavua mti wa mkorosho. Magome ya mti wa mkorosho yanatibu mtu anayekuwa na hali ya kuwa na choo kigumu, sawa? Na yule mtu vile vile anayesumbuka na maradhi ya UTI sugu, UTI iliyoshindikana, pia ukichukua magome ya mti wa mkorosho ukatumia kunywa kutwa mara tatu, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaenda kupona hiyo UTI na vile vile utaenda kupona maradhi ya kuwa na choo kigumu. Na vile vile magome ya mti wa mkorosho yanatibu maradhi ya tumbo ambayo yanavuta chini ya kitovu, sawa? Na vile vile yanatibu maradhi ya maumivu wakati wa haja kubwa. Na vile vile magome ya mti wa mkorosho yanatibu chango la uzazi kwa akina mama, na yanatibu ngiri vile vile kwa akina baba, na yanatibu maumivu ambayo yapo chini ya kitovu, na yanatibu vile vile maumivu yanayotokana na sehemu ya haja kubwa, yanaponya kabisa. Bado tunazidi kudadavua mti wa mkorosho. Kwa yule mtu ambaye amelishwa uchawi na anahitaji kuondosha ule uchawi uliopo katika mwili wake, basi atumie magome ya mti wa mkorosho, ataenda kuua uchawi wote kwa kutumia kuchemsha kutwa mara tatu, awe anakunywa katika maji yenye ujazo wa kikombe cha robo. Na yule mtu anayesumbuliwa na fizi kuvimba au matatizo ya meno au anasumbuliwa na maradhi ya ugonjwa wa meno, sawa, meno kuuma, achukue magome ya mkorosho atumie kuchemsha, kisha anasukutulia yale maji, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataenda kuondokana na maradhi ya meno na vile vile ataenda kuua maradhi ya uchawi. Haya ni maajabu ya mti wa mkorosho. Tukutane katika sehemu ya pili, namna ya kudadavua zaidi na zaidi mti wa mkorosho pamoja na tiba zake. Vile vile ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Mussa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255784120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, inshallah.